Habari rafiki, karibu kwenye Mtaalam Network ambapo nimekuwa na kushirikisha mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet kwa kutumia blog na mitandao ya kijamii. Tunaishi kwenye zama za bahati sana naziita, kwa sababu sasa hivi kwa kuwa na simu au kompyuta unaweza kutengeneza kipato ukiwa popote nyumbani kwako, ukiwa umesafiri, ukiwa popote pale unaweza ukatengeneza kipato bila ya mtu yoyote kukuzuia au kuwa na uwezo mkubwa au mahitaji makubwa au mtaji mkubwa wa kuwekeza ili kuweza kupata hicho kipato. Kwenye kipindi cha leo naenda kushirikisha ni jinsi gani unaweza kuongeza mauzo ya kitabu kwa mwandishi. Hili ni swali ambalo nimekuwa nalipata kwa watu wengi sana ambao wanaandika vitabu, hasa wale ambao ni wageni wanaandika kwa mara ya kwanza. Wanakuwa wanauliza, okay, nawezaje kuuza kitabu changu kwa watu wengi zaidi? Nawezaje kuwafikia watu wengi wakanunua kitabu changu? Na nimekuwa na washauri, lakini sasa nimetengeneza kipindi hichi ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kama una wazo la kuandika kitabu au tayari umeshaandika kitabu lakini haupati ile matokeo ulikuwa unategemea, basi twende pamoja nikupe mawili matatu ambayo yatakusaidia sana kuongeza mauzo ya kitabu chako na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwanza kabisa niseme kwamba watu wengi ambao ni waandishi wageni ambao wanaanza kuandika na wanawaza kuandika vitabu wamekuwa wana malengo ambayo sio hayafikiki. Yaani wanakuwa na mtazamo ambao ni tofauti kidogo. Kuna mwandishi mmoja nilikuwa ninamcoach, nilikuwa namsaidia kuweza kuandika, na akanipa lengo lake kwamba anataka kutoa kitabu lakini atoe nakala 10,000 na azimalize ndani ya muda mfupi, kwa sababu aliona kuna watu wengi wana uhitaji mkubwa wa kitabu chake. Na nikamwambia kwamba nenda taratibu, kwa sababu hizo nakala 10,000 na kwa muda ambao anapanga yeye na fedha ambayo anapanga kuipata, nikamwambia inaweza kukusumbua usipate hiyo fedha. Na kweli baada ya kuchapa kitabu alikuja kugundua kwamba walikuwa na alipata shida. Hakutoa kwanza nakala 10,000, alitoa nakala chache tu, hata 1,000 zifike, lakini zilimpa shida kuuza kwa sababu hakuwa na uelewa sahihi wa hatua zipi za kuchukua ili kuweza kupata wanunuzi wa kitabu chake. Sasa zama zimebadilika rafiki, kama tunavyoona mtandao wa internet unachukua nafasi kubwa sana, mitandao ya kijamii inachukua nafasi kubwa sana, na usomaji wa watu sio mkubwa sana, hasa kwa nchi kama yetu ya Tanzania na nchi hizi zinazoendelea. Tofauti na wenzetu ambao wanaandika sana, wanasoma sana. Sisi kwetu watu ndio kwanza wanaanza kufikiria kusoma, wengine watanunua vitabu hawatasoma, wengine si watakwambia sasa, sisi bwana hatuwezi kusoma vitabu na nini. Kwa hiyo hilo lielewe vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nashauri waandishi wengi wa vitabu ni kwamba kabla hujaandika kitabu au hata kama umeshaandika kitabu, kwanza tengeneza wasomaji wa kitabu chako. Naomba uelewe vizuri hilo. Tengeneza kwanza watu ambao wanakuulizia wewe, bwana, una kitabu niuzie. Nimejifunza kwako sana. Je, napataje kitabu chako? Sasa unatengenezaje wasomaji wa kitabu chako? Kwa kuwa na njia nyingine ya kutoa mafunzo yale ambayo unayaandikia kwa bure kabisa, mtu akajifunza, akachukua hatua, ikamsaidia, alafu akataka zaidi kutoka kwako. Na nimekuwa nashauri kitu kimoja tu, kuwa na blog na kuwa na kurasa kwenye mitandao ya kijamii. Kuwa na njia ambayo wewe unaandika kuhusu biashara, unaandika kuhusu mahusiano, unaandika kuhusu labda neno la Mungu, unaandika chochote unachokiandikia, lakini baadaye lengo lako ni kuwa unatoa vitabu. Kwanza anza kuandika makala, anza kutoa chochote kile ambacho unataka kukitoa, kuwafundisha watu, kuwaelimisha, kuwapa watu maarifa na taarifa kwanza ambazo zitawafanya waweze kuchukua hatua. Unampatia mtu kitu ambacho kitamsaidia yeye kuweza kuchukua hatua, alafu atachukua hatua, alafu ataona matokeo yanaanza kuwa mazuri. Sasa atakutafuta sasa wewe, anataka labda ushauri zaidi, anahitaji bidhaa zaidi au huduma zaidi. Unamwambia bwana, kuna kitabu nimekiandika, ukikisoma kitakusaidia. Nafikiri unaelewa rafiki sasa kwamba usiandike kitabu alafu kaanza kusema sasa namuuzia nani? Hapana. Kuwa na watu ambao tayari wanakujua wewe na wanataka kitu kutoka kwako, alafu kaambia umesoma makala hii ni nzuri, pia nina kitabu ambacho kitakusaidia zaidi. Watu aina hii wananunua kwa haraka kuliko wale ambao wanataka kwenda kuwavizia au wakuone ndio wanunue. Njia ya kutumia maduka ya vitabu na njia nyingine ni nzuri, lakini si watu wengi wana maduka ya vitabu, na maduka ya vitabu hawakutangazi vitabu. Wanafanya wanapanga vitabu kama kwenye shelf, alafu mtu atakuja ataangalia, kitabu kipi kizuri, atalaba atanunua, ataondoka. Lakini wewe kama una watu ambao tayari wanakufuatilia kupitia blog, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube, popote pale, Ukaambia kitabu changu kipo duka fulani, wataenda kukifuata, wataenda kukinunua, utaongeza mauzo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, jambo la kwanza kabisa, hakikisha unatengeneza wasomaji watakaohitaji kitabu chako. Na utahitaji kufanya kazi kubwa sana, sio ndogo. Andike makala moja, nimetoa kitabu changu kizuri, kisome, kitakusaidia na yeye, afu maliza. Haifanyi kazi. Utakuwakumbusha watu tena na tena na tena na tena na tena muda mwingi zaidi. Na jambo jingine, jipe muda. Usitake utoe nakala nyingi za kitabu leo ziishe zote moja kwa moja. Jipe muda. Nenda ukiendelea kuwakumbusha watu mara kwa mara. Unapata nafasi yote wakumbusha watu kuna kitabu kipo, unaweza kupata kwa njia hii na hii na hii. Labda unaweza ukatumiwa, au unaweza ukapata kwenye duka fulani, au ukaenda kwa wakala fulani. Tumia hiyo njia kila unapata na fursa. Pale ambapo watu wanapata nafasi yote kutoa kwa kitu kutoka kwako, hakikisha unawakumbusha kwamba kuna kitabu, kuna huduma nyingine ambayo unaitoa ili waweze kuifuatilia. Usichoke kuna mbona nikiwaambia watu wanunue. Wengine watu wanauelewa, wanajua fulani na kitabu fulani, labda hajafikia wakati wa kukihitaji. Utashangaa mtu akupigia simu, bwana, nilionaga tangazo lako na kitabu nakipata wapi? Unamuelekeza jinsi ya kupata kile kitabu. Kwa hiyo rafiki, mchakato wa kuuza vitabu ni mchakato ambao ni unapofanya upaswa kufanya uwe endelevu. Kwa hiyo unaweza kuandika kitabu, andika kitabu ambacho kitadumu, sio cha mwaka mmoja, sio kitabu cha msimu ambacho msimu ukisha mtu aweze kununua tena. Andika kitabu ambacho ni cha misimu yote. Kwamba wakati wowote mtu anaweza akisoma na akapata kitu cha kujifunza. Kwa hiyo ukauza kitaratibu, ukaendelea kuwakumbusha wasomaji wako, ukaendelea kutengeneza wasomaji wapya ambao watahitaji kitabu chako. Njia nyingine ambayo inaweza sema matokeo mazuri sana ni kutangaza kitabu chako kupitia mitandao ya kijamii, hasa matangazo ya kulipia kama kwenye Facebook na matangazo ambayo ukalipia bado $1, ukaweka tangazo la kitabu, kitabu kinapatikana, afu ukaliacha likaenda hewani na njia ya kukipata. Hii imekuwa inaonyesha kuongeza mauzo, lakini sio mauzo makubwa, lakini inasaidia kuweza kuongeza mauzo. Unaweza pia kutangaza kwa njia nyingine, peperushi, ukatangaza pia kwa njia ya labda kwenye magazeti, kuweka habari nani, tangazo fupi, lakini hakikisha gharama unayotumia kutangaza kwa tangazo moja isizidi bei ya kitabu kimoja. Naomba unielewe swala. Tangazo unalitoa, labda kitabu chako unauza shilingi 5,000, basi hakikisha tangazo unalotoa halizidi shilingi 5,000. Kwa sababu tangazo moja halitauza vitabu vingi sana. Kwa hiyo usije ukatumia gharama fedha nyingi kulipia matangazo alafu likauza vitabu vichache kuliko ambavyo umelipia. Utakuwa umetengeneza hasara kubwa. Kwa hiyo unapopanga kutangaza, tumia kiwango cha bei ya nakala moja ya kitabu, alafu tangaza, kwa sababu utangaza hutakosa hata mtu mmoja kununua. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza hasara kubwa kwa kufanya hivyo. Lakini msingi mkubwa sana, tengeneza wasomaji wako kwa kuwapa maarifa sahihi, kwa kuandikia lile eneo ambalo unaandikia kitabu na maeneo mengine. Usiwe mvivu, andika kila siku, wahamasisha wasomaji wako kuuliza maswali, kuomba ushauri, alafu wajibu. Baadaye sasa watakapokuwa wengi wanataka ushauri kwako, unawapeleka kwanza kwenye kitabu. Unaweza kuweka mpango wako kwamba ili mtu akutane na wewe kwa ushauri zaidi, labda kwanza asome kitabu chako. Unaweza kuweka mpango, bwana, soma kwanza hiki kitabu, kitakupa mwanga. Alafu sasa kama umekwama au unataka kwa sababu umekwama hujaelewa, karibu tuwasiliane labda kwa simu au kwa kukutana ana kwa ana. Fanya hivyo, sio tu bwana mtu anakupigia basi nataka ushauri kwa sababu eneo fulani unaandika sana, naambia basi kama hujapata ushauri hebu soma kwanza kitabu, kwa sababu kitabu nimejibu maswali ambayo wengi wananiuliza. Alafu ukishamaliza tufanye nini, tuwasiliane. Kwa hiyo inamfanya kwanza huyu mtu kwanza inawachuja watu ambao sio makini. Pili, itamfanya mtu awekeze nguvu fulani kwa hata ukimpa ushauri, unajua mtu ameshapata uelewa sahihi wa kile. Kwa hiyo rafiki, ni kusisitiza sana hilo. Usiandike kitabu kama huna blog. Nilikuwa naambia hivi watu lakini wanaona kama vile bwana huyu bwana anapenda sana blog, anapenda sana blog, lakini kama unajaribu kaandika kitabu chako, huna blog, huna watu wanakufuatilia, alafu anza ukazana ukiuza, utakuwa frustrated, utavurugwa. Kwa sababu unashangaa sana mbona watu walikuwa wanaona watu watakihitaji lakini hawakinunui. Hawakinunui, hawatakinunua. Na hata kama una blog watu wanakuambia bwana tunataka kitabu chako, tunataka kitabu chako. Ukitoa utaona wananunua sio wengi kama walikuwa wanaulizia kile kitabu. Kwa sababu mtu mmoja aliniambia, walikuwa wanataka kitabu watu wengi sana, mimi sasa nimekitoa siwapati.
Kwa hiyo unapotoa kitabu usiendeshwe na kwamba watu wengi wanakitaka, najua nitakiuza sana. Hapana, usifanye hivyo. Toa kitabu kwa mpangilio kwamba unajua natoa hichi kitabu mwaka huu au siku hizi, najua nitakiuza kwa kazi kadhaa, nitaendelea kukumbusha wasomaji wangu, kuna wasomaji kadhaa, angalau piga 10% ya wale wasomaji. Kama una wasomaji wa 1000, piga 10% kwamba watu 100 wana uwezo wa kununua kutoka kwako. Halafu kaendelea kutengeneza wasomaji wengi zaidi, wakaendelea kununua kadiri muda unavyokwenda. Kwa hiyo napenda kusisitiza rafiki, biashara ya kuuza maarifa kwa njia ya kitabu sio rahisi kama wengi wanavyofikiri kwamba ukishaandika kitabu basi kila mtu atakimbilia kukinunua. Sio kweli, lakini kwa mpango sahihi wa kutengeneza wasomaji na kuweza kuwaelezea watu kuhusu kitabu chako, una uwezo wa kuongeza wasomaji wa kitabu chako. Nikutakie wakati mwema. Kujifunza zaidi kuhusiana na jinsi ya kutengeneza fedha kwenye mitandao kwa kutumia blog, mitandao ya kijamii, kuhusu uandishi wa vitabu, kuhusu mfumo tofauti wa kuuza vitabu ambao ni wa soft copy au nakala pepe. Tembelea mtandao wa www.mtaalam.net. Huko nimekuwa na kushirikisha mambo mengi zaidi kuhusiana na kutengeneza kipato kwenye mtandao wa kijamii na mtandao wa internet. Karibu sana, tujifunze na tuweze kutumia mtandao wa internet kwa manufaa yetu